Kwa hiyo kumbe hata mwalimu alivyoniambia kwamba ameacha kuja shule yule dadako ni kwa sababu baba anamzuia.
Ndio.
Sababu ya kumzuia?
Sababu hawezi kumsomesha mtoto wa kike, anataka asomeshe mtoto wa kiume.
Hayo mawazo ya kizamani yameshapitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wote wanapata haki ya elimu sawa. Iwe mvulana iwe msichana anapata elimu sawa. Kwani sasa hivi rais wa nchi ni nani? Mwanamke, mwanaume? Unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu amesoma, si ndio? Unafikiri angekuwa hajaendelezwa na wazazi wake angekuwa rais?
Kizazi cha haki na usawa, kwa maendeleo endelevu.
Kwa maendeleo endelevu. Kizazi cha haki na usawa.
Kizazi cha haki na usawa, kwa maendeleo endelevu.
Kwa maendeleo endelevu. Kizazi cha haki na usawa.
Kizazi cha haki na usawa, kwa maendeleo endelevu.
Kwa maendeleo endelevu. Kizazi cha haki na usawa.
Kizazi cha haki na usawa,
Kwa maendeleo endelevu.
kwa maendeleo endelevu.
Kizazi cha haki na usawa. Ni pamoja na kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii, kuleta maendeleo yenye uwiano sawa kwa wanawake na wanaume. Ni pamoja na kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii, kuleta maendeleo yenye uwiano sawa kwa wanawake na wanaume. Kukemea kwa nguvu zote unyanyasaji wa kijinsia, kumpatia haki zote mtoto wa kike ikiwemo elimu. Kukemea kwa nguvu zote unyanyasaji wa kijinsia, kumpatia haki zote mtoto wa kike ikiwemo elimu.
Kizazi cha haki na usawa, kwa maendeleo endelevu.
Kwa maendeleo endelevu. Kizazi cha haki na usawa.
Kizazi cha
Haina.